Mtazamaji wa TBC1, karibu katika wasaa mwingine tena wa kipindi hiki maalumu cha kuelekea uchaguzi. Tumetembelea katika visiwa hivi vya marashi ya karafuu na hapa ni Zanzibar, haswa Kizimkazi Dimbani. Hii ni wilaya Kusini Unguja, maana pia kuna Kusini Pemba, lakini hapa ni Kusini Unguja, mkoa wa Kusini Unguja. Na moja kwa moja nakutana na asasi ya kiraia na wawakilishi wake. Tunakwenda kujadili masuala yanayohusiana na kuvuka kwa amani kipindi hiki cha uchaguzi. Na nitakuwa nipo na Mahir Zahar Hassan, yeye ni msaidizi katibu wa kikundi hiki cha Uwahamu. Pia nitakuwa niko na dada Fathia Abdalla Hamis, yeye pia ni mjumbe lakini ni ameidhinishwa kuwa mtoa elimu ya mpiga kura. Wote hapa wameidhinishwa kuwa watoa elimu ya mpiga kura na Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar. Habari kaka?
Asante, karibu katika mkoa wa Kusini, katika kikundi chetu cha Uwahamu Cooperative.
Asante.
Tumefurahi kutembelewa na nyinyi. Karibuni na mjisikie mko nyumbani.
Tunashukuru sana. Hongera sana kwa shughuli zinazoendelea na hali ya hewa moja kwa moja na utulivu ambao mko nao.
Asante, tunashukuru sana, amani imetawala. Hata nyinyi nakwambia ni karibuni. Asante.
Dada hapa Fathia.
Naam.
Habari za hapa?
Njema, alhamdulillah.
Unajisikiaje na hali?
Najisikia amani kwa vile nchi yangu bado iko na amani, ina upendo, bado tupo tunaendeleza gurudumu la kupeleka maendeleo mbele katika nchi yetu au majamii yetu.
Sawa sawa. Bwana hawa wanafanya shughuli moja kwa moja za kufundisha wajasiriamali kuhusiana na bidhaa zinazotokana na baharini, yani kilimo cha bahari kama mwani, dagaa, namna gani watafanya kwa zao la biashara na kuweza kujikwamua kiuchumi. Lakini wao wenyewe pia wanafungasha hizo bidhaa pia na kuuza. Na shughuli nyingine ambazo mnakuwa mnazifanya ambazo hatujazieleza hapa ni kama zipi labda?
Ni tunatoa mafunzo kwa vijana ili waweze kujiajiri wenyewe kwa kutegemea kufanya kazi zao kupitia mikono yao, kwa sababu vijana walio wengi sasa hivi wanategemea kazi kutoka serikalini, kitu ambacho hakiwezi serikali kuajiri watu wote kwa serikali yetu ilivyo. Kwa hiyo tumeona bora tukusanye vijana, yani tunakusanya vijana wamama na vikundi vya asasi za kijamii ili kuwapa elimu zaidi jinsi ya kuweza kujikimu ama kufanya shughuli hizi ambazo tunawafundisha wapate kujikimu wao kama wao, na sio kusubiri serikali ili waajiri.
Sawa. Sawa sawa. Bwana Mahir, kwenu nyinyi kama asasi ya kiraia, neno amani lina maana gani haswa kwenu nyinyi?
Asante ndugu mtangazaji. Kama ulivyoanza, neno amani ni neno dogo sana, lakini kwa ukubwa wake ukilifikiria utakuta katika maisha yetu ya kila leo basi linatafsirika hili neno amani. Neno amani kwa upande wangu mimi tunasema kwamba ni ile hali ya mtu au mwanadamu atakayeweza kufanya shughuli zake kuanzia pale wakati anapopambazukiwa na jua mpaka anapozama kwa hali ya amani, utaratibu, bila ya bughudha yoyote ile inayotoka ndani yake mwenyewe au nje ya jamii iliyomzunguka kwa mazingira yoyote yale. Sasa ikiwa itakosekana hali hiyo, basi mtu yule tutasema atakuwa hana amani, hata kama itakuwa ni mawazo tu, msongo wa mawazo. Ukiwa unamshughulisha kwa sababu moja au mbili tatu, basi huyu atakuwa amekosa amani kwa kipindi au kwa kiwango fulani. Hilo ndo neno amani kwa upande wetu tunazungumza hivyo.
Sawa sawa. Kwako dada Fathia, ni upi umuhimu wa kuilinda na kuienzi amani hii ambayo tuko nayo haswa kipindi hiki cha uchaguzi ambacho tunaelekea kwenye kufanya uchaguzi?
Naam. Upo umuhimu wa kuendeleza amani katika nchi yetu kwa sababu tuna kauli mbiu ya mwaka huu, tunaambiwa amani ni haki yetu, kupiga kura ni haki yetu, na kulinda amani ni wajibu wetu. Kwa hiyo ikiwa sisi ni wananchi na tupo kwenye nchi yetu, ni lazima na lazima kuiweka nchi yetu iwe na amani ili tuendelee kuwa na amani zaidi. Ndio.
Sawa sawa. Je, ni mambo gani ambayo unaweza kuona au kuhisi yanaweza kuhatarisha amani hii ambayo tuko nayo?
Asante. Asante sana ndugu mtangazaji, swali lako zuri sana na kubwa. Kwa kweli kuna vitu vingi vinaweza vikasababisha kuondoka kwa amani. Tutavigawa tu katika makundi mbalimbali.
Mfano kama sasa hivi tupo katika hichi kipindi cha kuelekea kwenye uchaguzi. Kwa hiyo bila shaka kutakuwa kuna taarifa mbalimbali zinatoka katika vyanzo mbalimbali. Kwa hiyo kila taarifa ambayo inayotoka katika chanzo ambacho hakikuwa rasmi, basi hiyo taarifa hiyo inaweza ikasababisha ukosefu wa amani, kwa sababu yule msikilizaji au yule mtazamaji wa ile taarifa. Mfano mzuri nitakupa ndugu mtangazaji, ulimwengu wetu wa sasa hivi tupo katika ulimwengu wa sayansi na teknolojia. Mambo mengi yanapitia katika simu. Wengi wetu tukiamka asubuhi, jambo la mwanzo tunaanza kuangalia simu zetu, kuingia katika mitandao ya kijamii. Kwa hiyo ndani ya mitandao ya kijamii kunakuwa kuna taarifa nyingi ambazo ubaya wa mitandao hii ya kijamii au ubaya wa teknolojia kwamba zile taarifa zinakuwa hazichujwi. Kwa hiyo kuna taarifa zinakuwa si sahihi na kuna taarifa zinakuwa sahihi. Kama wewe msikilizaji au mtazamaji wa ile taarifa, ikiwa hujatumia akili yako ya ziada kujihakikishia kwamba hii taarifa je, ni sahihi au si sahihi, na wewe baada ya kuiona au kuisikiliza ukaichukua na kumtumia mtu mwingine, kwa hiyo hujui yule anayepokea naye ataichukuliaje. Kwa hiyo pale kidogo kidogo inaanza kuleta sitofahamu katika jamii husika kwa kupitia ile taarifa iliyokuwa feki. Kwa hiyo kwa mazingira haya ndiyo viashiria miongoni mwa viashiria ambavyo vinasababisha kutoweka kwa amani. Kwa hiyo sisi wajibu wetu tunachotakiwa, kwanza, jambo la mwanzo, ukipokea taarifa kabla ya kuifanyia kuisambaza kwa mtu mwingine au kuisema kivyovyote, jihakikishie kwamba hii taarifa ni rasmi, ya kweli na ina usahihi gani, isije ikaja kuwa imetengenezwa au ametengenezwa kwa mujibu wa hii utamaduni, kwa mujibu wa tunasema hii hali ya akili hundi, yani intelligence artificial. Sasa hivi watu wanatengeneza, wanachukua picha ya huku, wakatengeneza picha ya huku, wakamtengeneza mtu huku, halafu wewe ukiangalia, kwa sababu huna utaalamu wa kugundua hii taarifa ni ya kweli au si ya kweli, ukasema mimi nimemuona fulani kasema, lakini kumbe yule fulani sio fulani, bali ni kivuli cha fulani kilichotengenezwa na kikundi cha watu au kwa mtazamo wa mtu ambaye yeye mwenyewe katika nafsi yake ana ajenda yake ya siri, ambayo hiyo matokeo yake itasababisha kuanza kuleta vitu au viashiria vya kuvunja amani. Na wewe ndugu mtangazaji, nyinyi mnazunguka sana katika mitandao, nadhani hili nilolizungumza unalipotokea ushahidi na unaliona kwamba namna lilivyotawala katika ulimwengu wetu wa sasa hivi si vijana. Asante.
Sawa sawa. Kama ambavyo umekwisha kusema hapo, jinsi akili unde na mambo ambayo yanaendana yanaweza pia yakawa ni ishara mojawapo ya uvunjifu wa amani, haswa kama tusipokuwa makini katika kipindi hiki, na haswa ambao wanakuwa wanaendeshwa na mitandao hii sana, tunaweza kusema ni rika la vijana. Sasa nyinyi kama asasi ya kiraia, mmechukua hatua gani haswa kuendelea kudumisha amani na mshikamano kipindi hiki cha uchaguzi? Kwa sababu nyinyi pia ni mmeteuliwa kuwa watoa elimu ya mpiga kura. Nyinyi kama asasi mmepangaje kuhakikisha kuna mshikamano na amani kipindi hiki cha uchaguzi?
Kwa upande wetu sisi tuliofanya, kile kipindi ambacho tunakusanya vijana ama tunakusanya vikundi vya watu kutoa, tukishamaliza kuwapa ule ujuzi wetu tunaowapa, tunawasisitiza sana juu ya suala lazima la amani, kuepusha zile vurugu za mitaani. Kwa hiyo tunajaribu kusema nao kwa taratibu ili waelewe hii nini maana ya amani, kwa sababu kuna maisha baada ya uchaguzi. Kwa hiyo taarifa yoyote ambayo haiko rasmi hawapaswi wao kuisambaza kama alivyosema kakangu Mahir. Ni lazima kitu unapoamua kukisambaza kitu, kwanza ukifanyie research, hiki kitu ni kweli kiko kweli au hakiko kweli. Ukihisi hakiko kweli, wewe hupasi kukisambaza kwa mtu yoyote ama kwenye chombo chochote kile cha mawasiliano. Kwa hiyo kama unahisi kuna kitu ambacho hakiko sawa, ni vizuri zaidi bora ukaenda either kwa mtu kama mfano sheha, ukaenda ukaika ripoti, ama kuna vitu vingine ukishaona huyu anakaribia kuvunja amani, vituo vya polisi vipo, unaweza kaenda polisi akaeka ripoti yake kwamba mtu fulani anakaribia kuvunja amani. Hiyo ndo system ambayo tunaitumia kuhamasisha vijana wa jinsi swala zima la kuendeleza amani katika nchi yetu.
Sawa sawa, lakini kuna hawa vijana ambao ndo mara yao ya kwanza kushiriki uchaguzi. Tunaona hapo imepinduka kidogo, muongo umepinduka kidogo. Kuna hawa watoto tunasema wa 2000 sasa hivi. Vipi hawa, je, mmekwisha kukutana nao pia mkazungumza nao kuhusiana na masuala ambayo yanahusiana na uchaguzi?
Yeah, asante sana ndugu mtangazaji. Nashukuru na nacheka kwa sababu ulivyozungumza watoto 2000, kwa kuwa mie nashukuru Mungu sio 2000, nimevuka kidogo, nimetangulia kidogo kabla 2000 ndugu zangu. Ndio jambo la kushukuru kwamba zuri kwamba wakati tunapoendelea na zoezi letu hili la kutoa elimu ya mpiga kura, tunashiriki katika njia na namna tofauti kwa makundi tofauti, na hususan tunakuwa tunawalenga haya makundi ya vijana, hawa vijana ambao tunatarajia kwa asilimia kubwa ndo kwanza kwa mara ya kwanza wanaanza kupiga kura, kwa sababu hawa ndo kidogo wanakuwa kuna changamoto baadhi yao. Na kwa kutokana na haya niunganishe hapo hapo swala ambalo alolijibu dada yangu hapo Fatia kwamba moja miongoni mwa njia ambazo tunazotumia wakati wa kuendesha hii elimu, basi jambo la mwanzo kwanza, kwa kuwa sisi sasa hivi tumetawaliwa sana na mitandao ya kijamii, kwa hiyo jambo la mwanzo kwanza huwa tunawafahamisha namna gani mitandao ya kijamii inakuwa inakusanya taarifa zilizokuwa si sahihi. Kwa hiyo ili ukipata taarifa yoyote kwenye simu yako, jihakikishie katika chanzo rasmi cha taarifa hiyo. Ndo maana hata Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar ZEC ina TV zake maalum za online. Kuna ZEC online, kuna nini, yani vyanzo na kusudia katika mitandao viko vingi maalum rasmi. Kwa hiyo sasa wale vijana huwa tunawaelekeza kuwafahamisha haki yao, wajibu wao na namna gani ya kushiriki katika zoezi la upigaji kura kwa njia ya amani na uhuru. Kwa sababu gani? Tunaamini kwamba mtu yoyote ambaye akiwa anataka kupiga kura iliyokuwa sahihi, kutekeleza haki yake, lazima kwanza huyu mtu ajue taratibu sahihi za upigaji kura, azielewe. Kwa hiyo akikosa kujua utaratibu sahihi na kupewa na watu sahihi, basi bila shaka kijana yule atakuja kupata taratibu ambazo si sahihi na kupewa watu waliokuwa sio sahihi. Kwa maana ya kwamba vipi? Kwa maana ya kwamba yeye atategemea mtandao wake wa kijamii ndio ummalizie kila kitu. Lakini bahati mbaya anaweza ikawa katika ile source anayokwenda yeye kuangalia, ikawa wale watu walotuma ile material, walotuma ile habari, ikawa hawana nia nzuri na lile jambo. Kwa hiyo yule wakamjaza mawazo mabaya, au tunasema wakamjaza mawazo hasi. Kwa hiyo matokeo yake yule akishajaa mawazo hasi, baada ya kuitekeleza ile haki yake ya kupiga kura katika mazingira ya utaratibu mzuri, anaweza kwa njia moja au nyingine akakiuka utaratibu na akasababisha matatizo ambayo lile tatizo likitokea moja kwa moja halitomuathiri yeye tu peke yake, bali tatizo litamwathiri wengi. Ndio maana anasema kila mchuma janga hula na wakwao.
Kila mchuma janga Sasa je, mna programu zozote za elimu ambazo mnatoa?
Hula na wakwao.
Mmesema mkimaliza kuwafundisha huwa mnatoa. Je, mna programu maalum ambazo kabisa mmeziandaa mahususi katika kipindi hiki labda au kampeni fulani?
Ndiyo, tuna program maalum, tuna utaratibu wa njia mbili tunafanya. Kuna njia moja ambayo kama sisi tuna program zetu tunaziandaa zile za mafunzo yetu ya elimu amali kwa ajili ya kujipatia kipato cha hapa na pale, ambayo tukimaliza kupeleka ile content tukupeleka ile lengo letu au content yetu tulokusudia kwa ile kile kikundi husika au kwa ile jamii husika, alafu na baadaye tunatoa na ile elimu ya mpiga kura. Kuna njia hiyo moja, na kuna njia ya pili ya kutembea mtu kwa mtu, vikundi kwa vikundi. Sasa hivi kuna vikundi vya bodaboda, kuna maskani za hivi, kuna maskani vijana wanakuwa wanakaa. Kwa hiyo mmoja mmoja anakwenda katika zile maskani, tunazungumza. Saa nyingine unapata changamoto, unajua tena vijana sisi tulivyo, mtu akienda akikuuliza mbona unatuletea mambo ya vizee bwana na nini na nini, lakini ndio hivyo hivyo tena inabidi unakwenda, lakini alimradi unahakikisha kwamba lile lengo linafikiwa, kwa sababu katika watu 10 bila shaka ukipata watu 6 wamekusikiliza vizuri wakakuchukua, hiyo hapo unajikuta umefanikiwa. Lakini ndio tunafanya utaratibu kwa njia hiyo. Na hata hapa pia tuna kampeni baadaye tunataka tuihosti, tunataka tuje tuifanye baada ya uchaguzi. Tunatarajia Mungu akitujalia akitufikisha salama tukimaliza, ambayo ni tunataka Tuje tufanye mafunzo fulani kwa ajili ya kuhamasisha, yani kuonyesha kuna fursa nyingi sana za kiuchumi katika haya masuala yetu ya uvuvi wa baharini na haya mazao madogo madogo, mfano dagaa hili na nini na mwani, ushaona. Kwa hiyo hata hizi mambo kama hapa umeona tupo hapa, masuala hayo ya utalii namna unavyokwenda. Hasa hivi vyote hivi haviwezi kuwa vikaleta tija na maendeleo na kumuinua mwananchi au raia mmoja mmoja kiuchumi, mpaka tuhakikishe jambo la mwanzo kwanza, amani imetamalaki. Kwa hiyo kukosekana kwa amani manake hata hizi program zetu tunazozifanya zitashindikana. Hakuna mtu mmoja atakayeweza kufanya chochote. Hivyo ndo tunazitumia kama hizo.
Sawa sawa, labda kwa mtazamo wako Fathia, ni mambo gani ambayo yanaweza kufanyika yakasaidia kuondoa misuguano na malumbano labda ya kisiasa ambayo yanaweza kutokea haswa katika kipindi hiki cha uchaguzi?
Asante ndugu mtangazaji. Kipindi kama hichi mara nyingi sana wale wagombea ambao tunawategemea, baadhi yao, sio wote, ila baadhi yao utawakuta wanatumia rushwa, wanafanya udanganyifu kwa wananchi wao. Haswa haswa vijana ndio mara nyingi tunadanganyika na tunakubali kuzipokea zile rushwa. Kwa hiyo tunawasisitiza sana, huwa tunawahimiza sana. Hakuna mgombea yoyote atakayekuja akakurubuni aidha kwa chochote ama kwa kukudanganya kwa njia yoyote ile. Wewe mwenyewe unatakiwa ujitambue na ukae ukifikiria kwamba kuna maisha baada ya uchaguzi. Wewe kashakuja kashakurubuni, ushampa nafasi kashapita. Unajua mbele kutakuja kutatokea kitu gani yani. Yaani yeye akae ajiulize, nikifanya hivi nini kitatokea baadaye? Ile itakuwa maslahi ya pale au maslahi yote yatakuja kuwa kwa jamii yangu yote nzima? Yaani tunakaa tunajiuliza na wao tunawauliza he. Kwa hiyo wasiruhusu rushwa wala kudanganywa, hilo haliruhusiki. Kwa hiyo wao wenyewe wajicomment, wasikubali kupokea rushwa ama kukubali kudanganywa. Vijana tunadanganyika sana. Kwa hiyo kwa kipindi hichi tuseme na tujikubalishe kwamba yule ambaye tunamchagua awe tumemridhia bila kudanganywa wala kupewa chochote.
Sasa mtazamaji, unaendelea kutazama kipindi hiki maalumu kabisa cha uchaguzi. Sasa moja kwa moja unatakiwa utoe wito wako sasa hapa kwa wananchi au vijana kuelekea kipindi hiki cha uchaguzi. Vipi siku hiyo ya uchaguzi wajiandae vipi? Na vipi watoke baada ya kufanya labda kupiga kura wafanyaje?
Asante sana ndugu mtangazaji. Japo umenipa jambo gumu na kubwa kidogo.
Wewe lakini ni mwalimu na mwelimishaji na umeteuliwa na ZEC kwa unatoa elimu hii ya mpiga kura.
Sawa sawa. Nakubali. Yaani mimi ningependa kuwashauri vijana wenzangu pamoja na kujishauri mimi mwenyewe kwamba ikifika siku ya tarehe ya kupiga kura tarehe 29, tujitokeze kwa wingi tukapige kura. Baada ya kumaliza kupiga kura, basi kila mtu arudi katika majukumu yake kwa amani, na mambo mengine yote tuwaachilie kama ilivyofanya hivyo. Na kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu mara zote wakumbuke kwamba katika dunia hii hakuna maadui wakubwa kama maadui wa aina tatu: tabia, pupa na jirani yako. Asikubali jirani yako akushauri jambo ambalo lilikuwa si sahihi kwa mujibu wa sheria. Asante sana.
Sawa sawa. Na dada Fathia, sio kuongezea tu, yani wewe toa wito wako pale kwa vijana na wananchi wa Tanzania kwa ujumla kwa kipindi hiki cha uchaguzi na baada ya uchaguzi.
Wito wangu kwa jamii kwanza, hapa kwenye swala zima la matokeo. Kisha kupiga kura, anayehusika na kutoa matokeo ya kile ambacho tumekipigia kura kwa Zanzibar ni ZEC na kwa Tanzania ni INEC. Kwa hiyo wao ndio watatupa majibu yote tuliyoyapiga kura. Tusije tukadanganyika na majibu ya vichochoroni ambayo kuna mtu au baadhi ya watu watakuja kutupa majibu ambayo serikali zetu bado hazijatupa yale majibu ambayo tunayategemea. Tukichukua yale majibu ambayo yametoka tofauti na serikali ambayo imekusudia kuja kuyatoa, hapo ndipo tutakuja kuanzisha hizo vurugu na amani itaanza kupotea kupitia hapo. Kwa hiyo mimi nawaomba, tukishamaliza kupiga kura kama alivyosema kakangu Mahir, turudi majumbani mwetu ili tuiendeleze amani yetu ya nchi yetu. Tusubiri majibu ya serikali ambao wapo ambao wametumwa kuifanyia kazi kile ambacho tumekipigia kura, na wao ndio watatupa majibu rasmi. Kwa hiyo mengine yataendelea.
Sawa sawa, tutasubiria tume ya uchaguzi itupe majibu rasmi ya namna nani ambaye atakuwa kuwa mshindi. Na pia tumeambiwa hapa uvumilivu wa kisiasa ambao unahitajika pindi tutakapopokea majibu. Basi umeweza kuona umuhimu wa amani katika asasi hii ya kiraia, na nimefurahia pia kwa pamoja nao, na wamekuelezea program mbalimbali ambazo huwa wanazifanya. Mtazamaji wa TBC1, kama ambavyo umesikia hapa kwenye asasi hii ya kiraia hapa Kizimkazi Dimbani, wamekwambia namna ambavyo vijana wanapewa elimu, wanatoa elimu ya namna ya kushiriki uchaguzi na pia baada na namna ya kupokea majibu na kuwa na uvumilivu ule wa kisiasa, hasa ambapo watu wanapokea majibu, na wito wao kwa vijana namna ya kulinda na kuitunza amani ambayo tuko nayo. Basi mimi sina la ziada, ninaitwa Ana Mtua kutoka Kizimkazi Dimbani. Endelea kutazama vipindi vingine vinavyoendelea.